Pata la mwisho
Ilikuwa linasemaje?
lilikuwa linasema kwa hiki ambacho mnakifanya cha kuwarejesha baadhi ya nyota wenu wa zamani, mnaamini kinaweza kikawasaidia mkatoboa hapa nyumbani na kimataifa?
Hakuna kutoboa ukiwa na maana kufanikiwa. Hakuna kitu kinacho mtu anafanya kitu ili asifanikiwe.
Naam.
Kila kinachofanyika huwa kinafanyika kwa lengo la kutaka kuleta mafanikio. So hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa kuliko yote, hawa watu warudi nyumbani. Kurudi nyumbani yaani hakuna kigezo kingine chochote mbele yake zaidi ya kwamba warudi nyumbani. Hiyo anarudi nyumbani kwa ajili ya kufanikiwa, kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kufanya nini, lakini ni kwao. Hiyo tuache tu wanarudi nyumbani wapumzike, kila mtu ana kwao. Kwa hiyo nadhani wanaorudi kwao sio watoro. Mtu akirudi kwake sio mkimbizi. Wanarudi nyumbani kwa ajili ya kuja kukaa nyumbani. Nyumba inayokaliwa na watu ndio nyumba inayoishi. Nyumba ambayo haina watu ni nyumba mfu. Kwa hiyo regardless nyumba ni ya ghorofa, ni nyumba ya udongo, ya vipi, lakini ni kwao na amerudi nyumbani.
Okay, nice. Tumalize mazungumzo yetu. Baada ya kuitikisa nchi kwa kumleta Florent Ibenge na usajili huu ambao mnaendelea, bado mnaendelea kufanya usajili na pengine tutarajie kuona majina mengine mapya yakija Azam FC? Thabiti? Thabit Zakaria. Haya. Bana. Mambo ya mawasiliano. Mkongwe ulikatishwa hapa kidogo.
Ya, nilikuwa nasema wanarudi kwa sababu wanaamini watawasaidia. Mpira hauna hisani hivyo kwa sababu sio mchezo wa hisani kutoka kwa mchezaji kwenda kwenye timu au timu kwenda kwa mchezaji, kwa sababu timu inamlipa mchezaji ya perform. Na saying that, wewe unadhani wana Simba wenyewe watakuwa na furaha sana Simba ikimrudisha Okwi kwa sababu amerudi nyumbani? Si wanaangalia kwamba Okwi mwenyewe leo ni miaka 10 iliyopita au miaka 7 iliyopita.
Ni Okwi yupi?
Kwa hiyo sio tu unarudi nyumbani kwa sababu ni hisani. Hii ni business na ni competition. Ya kama wanarudi ni kwa sababu wanaamini watawasaidia. Na kuhusu Aishi nimefurahi saga lake na Simba limeisha, kwa sababu Simba walikuwa nadhani wanamkomoa Aishi, na ile ilikuwa ni tocha, mtu ambaye anakulipa alafu ufanye kazi na hasa ulikuwa ni mfanyakazi hodari, unajua hayo ni mateso. Azam walipaswa kumpata Aishi tangu last season.
Na amethibitisha walituma ofa lakini haikujibiwa.
Ya. Sasa ni vizuri, lakini vile vile Aishi anarudi langoni. Na Nasiri, ulikuwa unazungumza kuhusu mchezaji kurudi kwenye kiwango baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Ina positive na negative. Wakati mwingine inakuwa imesaidia kupumzisha mwili, lakini wakati mwingine, kwa hizo ni theory ambazo zinajicontradict. Wakati mwingine tunataka mchezaji acheze mara kwa mara ili awe form. Lakini mchezaji vile vile asipocheza maana yake si amepumzisha mwili vile vile. Na sina wasiwasi sana kwa Aishi, anaweza akaperform kwa sababu makipa hukaa langoni nao muda mrefu.
Muda mrefu ya.
Ya, anakaa langoni.
Tunaona Wazashiz naye amerudi na
Wanakaa langoni muda mrefu. Kwa hiyo anaweza akaperform kwa kiwango cha juu. Na uzuri mwingine kuhusu Aishi, amerudi kwenye timu ambayo haina pressure. Hizi timu zenu za mjini hizi, Aishi kabla hajaenda Simba alikuwa anaweza akafungwa goli ambalo kama la kizembe kule Azam, lakini hakuna anayesema amechukua hela, hakuna anayesema kwamba amefungisha makusudi, hakuna anayesema anatumika. Sasa amerudi kwenye sehemu ambayo yani yuko very comfortable, ambayo itamsaidia kwenye confidence.
Yuko home.
Hawa wachezaji wetu wanaotoka Azam kuja Yanga na Simba watakwambia pressure wanayopata hawajazoea. Lakini hilo nalo linarudisha nyuma hata maendeleo ya timu kama Azam, kwa sababu inabidi ucheze under pressure ili uperform.
Ndio.
Ya. Lakini vile vile inakusaidia wakati mwingine kutoka kwenye tuhuma za kibwege, kwa sababu kwa wakati timu zetu hizi za Kariakoo zina tuhuma za kibwege kweli kweli.
Lakini hiki kitu sio cha jana.
Kwa sababu hata ubinadamu haupo. Yaani unaweza ukafungwa goli utakalofungwa ni kosa la kibinadamu, lakini hatuwezi kusema kosa la kibinadamu, tunasema unatumika kwa hizi timu.
Unatumika.
Sasa Azam wanaweza wakaelewa kosa la kibinadamu wasipeleke kwenye kashfa. Huku kwa wakubwa hawaelewi kabisa kwamba kuna kosa la kibinadamu bila kutumika, bila kuhujumu, bila kuchukua pesa sehemu.
Mm.
Licha ya yote lakini Azam wanatakiwa kuwa makini sana na hicho wanachokifanya kwenye dirisha la usajili. Unajua saizi na Azam kwa misimu yote kipindi cha usajili kila mtu anakuwa shabiki wa Azam kwa signs ambazo huwa wanazifanya, na watu wote huwa wanafurahia ambacho Azam anakifanya kwenye dirisha kubwa. Lakini msimu unapokuja kuanza yote huwa yanawarudia. Kwa mfano mimi nilivyosema kwa Aishi wanatakiwa kuwa makini, hawatakiwi kuweka 100% yao. Saizi kila mtu anafurahi Aishi karudi nyumbani, karudi kwenye club ambayo haitamfanyia kama alivyofanyiwa Azam. Lakini ikitokea Aishi anashindwa kuperform, hakuna mtu ambaye atamlaumu Aishi, atalaumu Azam. Kwa nini Azam wameenda kuweka mategemeo yote kwa mchezaji ambaye zaidi ya misimu miwili hakuwa anatumika? Manake sio tu kwamba alikuwa hachezi mechi za ushindani, lakini kwa namna ambavyo Azam Simba wanavyomtreat Aishi, inawezekana Aishi hata mazoezini tena ule moyo wa kujituma akiwa na jezi ya Simba ukawa umepotea.
Wow.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa misimu miwili yote hakuwa kwenye mazingira mazuri kabisa ya kucheza football. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa imeathiri kiasi fulani. Kwa hiyo inawezekana akarudi kwenye ubora wake, lakini akahitaji pia time. Kwa hiyo Azam kwenye usajili wa Aishi pia anatakiwa kuconsider hicho. Then kuna nini hapa kwamba nani anaweza akarudi? Himid.
Nini?
Himid Mao.
Na Zaka anasema ni nyumbani, haijalishi, football haipo hivyo. Mfano saizi nikiangalia eneo la Azam katikati ya uwanja, wana Mtasingwa, wana Akaminko, wana yule Sospita Bajana, wachezaji watatu, sio?
Mtasingwa, kapteni yule Sospita Bajana. Lakini pia yule alikuwa anacheza kwenye positions za juu akawa wamemconvert kwenda kwenye eneo la
Wamemrudisha nani Yahya Zaid, wamemsign pia Muhsin Malima.
ya zaidi ya.
Kwa hiyo sioni haja ya kuleta tena mchezaji kama Himid Mao. Na Himid sio kwamba hatumuoni siku zote. Himid ameshawahi kujumuishwa national team, lakini akawa anakaa bench kwa kina Mtasingwa ambaye yupo pale pale Azam.
Yeah.
Kwa hiyo unapoongeza tu squad players kama hao, ni unakuwa baadaye unaelekea kujilimit, na hali ya kuwa kuna maeneo muhimu ambayo wanatakiwa kuyaboresha. Mfano mpaka saizi hawana mshambuliaji wa kati wa maana, hawana namba 10 ambaye Faisal akiwa hayupo anaweza akawasaidia, flanks zao ameondoka, Jibrin Sila beki wa kati wanatakiwa kwa hiyo hichi kipindi Azam wanatakiwa kuwa makini.
Beki wa kati wanatakiwa kuongeza.
Hivi sasa unajua mashabiki wa Bongo ukiwa unasajili wala hawakukumbushi kwamba tunapelea hapa sio hapa.
Wanasubiri kivumbi kianze.
Wao wanakushangilia tu, alafu wanakusubiri ligi ianze, alafu timu yako ikiwa haieleweki ndo wanakuja kushambulia viongozi.
Ligi ianze.
Kwa hiyo viongozi wa Azam wawe makini sana na hicho wanachokifanya sasa hivi.
Bana, tupo na Yas.